Neno kukua hata kwenye lugha za kichawi na kiganga huwa linatumika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye lugha zile za giza huwa linatumika. Kukuzwa. Unakuta ni mtoto mdogo ila amekuzwa. Soma tena, yule mtoto akafanyaje? Akaongezeka nini? Nani atakayeshindana naye? You have to be like John the Baptist. Yule mtoto akafanyaje? Akakua, alafu akaongezeka nguvu za nini? Za kiroho. Unaanza na kufunga siku 5, unaanza na kufunga siku 3, unaanza na kufunga wiki, unaanza na kufunga mwezi, unaanza na kuweza kuomba lisali moja, unaweza hata kutembea hapa mpaka CCM unaomba, lakini sasa hivi ukitembea tu mpaka pale kwa chazi unatamani na kuonja. Sema hapa mchungaji hayupo hapa, nikwangue kidogo. Soma tena hapo, yule mtoto akafanya akaongezeka nini? Nguvu za kiroho, sio za kimwili. Unaweza ukawa wa kawaida sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe sio wa kawaida. Na hapa mimi nina kazi kubwa ya kuipokonya miungu iliyokumiliki zamani kabla mjajua Yesu. Sasa unatakiwa kuwa mtiifu na mnyenyekevu. Kama hutaki basi ni wewe. Watiini wanaowaongoza na kufanyaje? Na kuwanyenyekea, maana wanakesha kwa ajili ya nini? Ya roho zenu. Sisi hasa hicho ndicho tunachoangalia. Uwe vizuri rohoni. Ukiwa vizuri rohoni, hata kama utasafiri, Mungu anakuwa pamoja na wewe huko uliko na utaonyesha maajabu. Unaweza ukasafiri kesho ukaenda hata kwa ndugu zako, wana mateso, wana vifungo, hakuna mtu wa kuwasaidia, hata kama dini wanazo kama ulivyokuwa nazo wewe. Sasa unatakiwa uongezeke nguvu za kiroho, uwe vizuri kiroho. Unapokuwa, achana na yale yaliyopita. Ulitenda dhambi, Yesu ndo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na dhambi ndio ilisababisha vifungo hivyo. Sasa unampata Yesu, zinakuwepo sasa hatua za kutengenezwa. Uwe na nguvu za kiroho kupita maelezo, na utegemee nguvu za kiroho kuliko nguvu za kimwili. Asifiwe Bwana Yesu. Mimi ninapoongea sijui huwa mnafikiriaje, sijajua huwa mnasikiaje, sijajua. Ndio maana Yesu aliwauliza wale wanafunzi, hivi huko nje huwa wananisema kuwa mimi nani? Akasema watu wanakusema wewe ni mshenzi sana. Yaani wewe ni mchawi sana, yaani wewe hueleweki. Akageuka anawauliza, na nyie huwa mnanisema mimi ni nani? Hata wewe nikikuuliza sasa hivi utaanza kutoa majibu ya aina tofauti. Mimi nakujua wewe ni chazi, wengine hata hatukujui. Nataka usome hapo. Kiu yangu iwe hivyo. Yule mtoto akafanyaje? Hutakiwi kufa chini ya umri, na kila kitu inatakiwa kikue, ukue kiroho, ukue kimwili, ukue kiuchumi na ukue kihuduma. Mambo manne. Soma tena.